Leo nataka niwaambie jambo muhimu sana katika maisha. Cha kwanza, nataka muwe na hofu ya Mungu, na pili, muwe mnafanya ibada, muwe mnaenda kwenye sehemu za ibada, mnashiriki dini zenu, kwa sababu hiyo ndio itawapa maisha marefu na heri yako. Nawaambia haya msije mkasema, oh, baba mbona yeye anatuambia hivi, hatuje kumuona akienda kwenye ibada toka mama alipofariki. Hii ni kwa sababu ya matatizo ambayo mimi ninayo nayajua. Sasa sitaki na nyinyi muingie huko, nataka nyinyi mfanye ibada na muogope Mungu. Sawa? Siku zingine nafikiri ninarudi nimelewa, mnaniona, sio kama napenda. Sio kama napenda. Ni hali tu hii niliyokuwa nayo sasa. Nina mengi, mengine machungu nayajua mimi. Lakini iko siku na nyinyi mtakuja kuyajua machungu. Lakini kikubwa ni kuondokewa na mama yenu. Hiki chumba sasa hivi kimekuwa kikubwa. Kubwa kabisa. Mimi mwenyewe naona nikiingia huko naona kama kinakwaya hakitoshi. Mnanielewa wanangu? Kingine Mwasi, wewe sasa umekwisha kuwa msichana. Sasa hapa mtaani kuna vijana wengi wa kiume. Asilimia kubwa ni wadanganyifu. Unanielewa?
Nimekusikia baba.
Wengi wadanganyifu. Na kama kweli yupo mtu anasema kweli anania na wewe kweli anakupenda kweli, mlete hapa, alete posa, sisi tumpe baraka, ukaishi kwa amani na upendo. Sawa? Na wewe babangu, soma Usome shule. Siku moja Mungu atakusaidia. Wewe kwa mchungaji? Sawa, Mungu atakusaidia. Mungu ndio huwa anapanga yote. Sawa?
Unajua nini ndugu zangu? Mimi kuna kitu kimoja kinanisumbua sana. Unajua Mwasi mwanamke mzuri sana. Lakini mimi nimejitahidi kaka kadri ya uwezo wangu Mwasi. Lakini anitaki. Nimetumia pesa nimempa. Lakini anitaki. Tatizo nini yani?
Unajua ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasichana wa hapa huwezi kuwapata hivi hivi bila mapesa. Umeona? Msichana mwenyewe akitembea masiketi jinsi alivyo, yeah, yani utazana atembea mtu ambaye hayupo makini, huwezi kumpata bwana wewe. Yeah.
Lakini usiseme hivyo kwa sababu mimi nimejitahidi sana. Mimi nimejitoa kwa ajili yake Mwasi, lakini anitaki.
Bwana wewe. Pale umeshinda wenye maprado. Wewe una basikeli yako utaweza?
Chiduo, ngoja niwaambie, Ngosha na Chiduo, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua mtu anapozungumzia hisia yake, anampenda mwanamke, sisi tunatakiwa tumsupport. Jeff, mimi nina imani na wewe ndugu yangu. Yaani kwamba uso wako na maneno yako yanaonyesha ni jinsi gani wewe unampenda Mwasi. Chiduo na Ngosha, sisi kama washikaji zake tunatakiwa tumsupport Jeff. Masuala ya Prado, sijui baskeli, wapi na wapi ndugu zangu.
Sasa wewe unasema kwamba tumsupport huyu. Eh? Tambua ya kwamba hapa mjini kila kitu mapesa. Mimi kule mang'ombe nampata mwanamke kupitia mang'ombe yangu. Yeye hata kama akitoa mapesa hawezi kukubaliwa. Wewe vipi wewe? Yeah.
Kwanza hata shamba ana hapa, hata shamba sasa bwana kamuonga shamba ana.
Umeona sasa?
Basi yaishe basi. Miche, mimi sina muda wa kukaa basi. Maelekezo amua kwenye nini?
Jeff.
Wewe kama kaondoka yeye mwacha aondoke. Kama vipi baadaye bwana. Au mimi ngoja niingie kidogo nikapata pate maziwa.
Baadaye naona na stori zenyewe hapa ziishi.
Sawa eh? Baadaye jamani.
Sawa.
Ah.
Sio kwamba tunaondoka.
Nini? Wewe mwenyewe unaona kwa jinsi alivyo, unaona atampata huyo? Si ndoto za linacha hizi?
Chiduo, ngoja nikwambie Chiduo, mapenzi hayaangalii gari, hayaangalii baskeli. Mapenzi ni nafsi ya mtu, kwamba mtu akimpenda mtu anachokielezea unatakiwa umsupport. Prado na baskeli wapi na wapi Chiduo?
Sasa kula kwake yenyewe shida hiyo, akimpata mwanamke tena si ndo atamshindisha njaa. Kwa hiyo kila siku atakuwa anafunga.
Kwa hiyo kwamba wewe unaamini mapenzi ni pesa.
Mapenzi pesa. Maua mpelekee nyuki.
Poa bwana, mimi naenda zangu groundini.
Kwa hiyo na mimi nenda wapi? Tuondoke wote.
Yeah.
Ah, fresh tu. Naona umepotea, umeadimika.
Fresh, sema mambo mengi, si unajua hapa mjini na nini.
Aha, kweli.
Sasa dadangu, uzuri kwamba nimekutana na wewe. Na najua swala langu utanisaidia. Mimi kuna mtu nilikuwa na shida naye sana. Yaani kama ungenisaidia kumpata huyo mtu, mimi kivyovyote nitakulinda.
Ni nani huyu mtu labda?
Mwasi.
Oh, Mwasi Kitoko.
Yeah, ndo huyo huyo.
Ah, yani kumpata kivipi sijakuelewa.
In short kwamba Mwasi nahitaji awe mtu wangu. Mwasi ni msichana mzuri sana. Sema hajatambua jinsi gani anatakiwa kuishi. Mimi nahitaji kumbadilishia maisha yake.
Ila yani tangu nilivyokuwa naye, tangu udogoni nimeishi naye mpaka sasa hivi.
Yeah. Naam.
Kiukweli yule ni mtu wa Mungu sana. Yaani hata kumpata kivyo sijui itakuwaje, yani kama hiyo ni kazi yani.
Najua ni ngumu, ndio maana nakwambia ukiwa na mimi hamna kitu kinachoharibika. Yaani kusema kivyovyote nitakulinda, ina maana nahitaji unisaidie na mimi
Ah, basi usijali, ila mkwanja tu unajua ndugu yangu. Ah, mjini hapa.
vitu vidogo hivyo, mbona kama yaani mimi ukinisaidia na mimi nakusaidia, tusaidiane.
Ah, sawa. Ila nitajaribu, sina uhakika maana ndio hivyo tena nitajaribu lakini.
Fanya hivyo bana dangu, usifanye kama una try, yaani fanya tu mazima.
Haya, poa.
Poa basi mimi naingia kati hapa.
Andaa wale hiyo.
Poa poa baadaye.
Ah, poa.
Poa.
Ndugu yangu hata nimekuona. Kwa mkaka mmoja hivi, mtaa huu nadhani jina utakuwa mjui ila sura kama unamjua. Ndugu, yani kwao kwanza mtoto geti kali. Unajua geti kali? Yaani kioo cha tinted kwanza. Afu yani kwa bahati za lililotokea. Mtaa wote amekuona wewe.
Kaniona mimi na maana peke yangu mimi ndo naishi mtaa.
Si unajua tena kila nyuki na ua lake bwana, bahati imekuja kwako. Ndio hivyo shoga yangu. Wewe na nini? Fanya mipango michakato nimpe taarifa hiyo.
Wewe. Yaani wewe kama umepita huko vyote umeona kwamba hapa ndo pakuja kuongea huko. Mimi ni mwanamke ambaye nimelelewa, nimeleleka. Kwa hiyo kuhusu habari hizo za hela si kitu gani, ishia huko huko. Umesikia? Hivi nikuulize kitu kimoja. Unaona raha sana wewe kututembelea nusu uchi hivi eh? Kwamba leo uko na Ali, kesho uko sio na Bakari, kesho kutwa hivi.
Sikiza nikwambie shoga yangu, sawa? Sio kwa maisha unayoishi wewe. Hebu fikiria kwenu mnavyoishi, hebu angalia. Unaona kosa majirani zako leo wanapika pilau, sio wanakangiza nyama. Wewe kila siku gari uji.
Umaskini wangu sijui kitu gani isiwe ni chanzo cha kwamba mimi niende nikahangaike na mambo ya pesa. Ipo tu, kama siku na Mungu akiamua na upepo angukie kwangu utaangukia, lakini sio kwamba eti kwa sababu si nihangaike kutana na dunia. Sina muda huo bwana.
Utakufa na umaskini wako na usije kuniomba hela.
Nenda bwana.
Kiona tunalala njaa, ulale hivyo hivyo.
Wakuomba hela wewe. Wewe na ungekuwa na hela ungekuwa unatembea kwa ngongo hivyo na wewe.
Ah, niambie wazee wa mtaa.
Sisi wazee, sisi vijana, sema utofautishe tu kusaka hela na kutafutaji hela.
Ah, tatizo nyinyi mnajulikana sana.
Sawa.
Kujulikana wapi bwana? Unajua nini ndugu zangu? Mimi kuna kitu kidogo kuna kinanitatiza. Unajua Mwasi Kitoko msichana mzuri afu mimi nampenda sana. Lakini kila nikimfuata ananichallenge sana, yani ananichallenge mpaka sasa sielewi sasa. Nifanyeje?
Anakupaka ugumu, na maana ugumu. Anakuwekea utege, uteke utoke nje ya uwanja. Tatizo lako moja, Mwasi Kitoko hapendi mabubu, cha kwanza. Basi afu Mwasi Kitoko anataka mtu ambaye upo kwenye msimamo. So mtu ambaye unatoka tu nje ya uwanja, unatoka tu nini kwenye 18.
Sikiliza nikwambie mwana. Yule ndugu yetu. Afu yeye hapa amekuja anaomba ushauri.
Ndio.
Anachotakiwa sisi tumfanye, tumpe ushauri ili ampate yule demu.
Kwani tatizo lilikuwa? Umeona? Mimi nampa ushauri afanye mazoezi ya kuongea. Umeona? Kwani nimekosea? Na uzuri wa ushauri wangu mimi na kuchallenge. Kesho na kesho kutwa upate mademo wazuri. Umeona? Huyu hana hela. Huyu bubu hajui kuongea kitu.
Wewe unakunywa maji? Sometimes demu kama anataka kuongea, anataka Pepsi, si anataka nini? Wewe utawezaje kuongea dakika 15?
Alafu kitu kama hicho unachokiongea kwa sababu mimi sijapenda kwa hivi.
Kweli.
Huu ni Mungu ndo kaniumba niwe hivi, lakini unasema hivyo sawa, inshallah tu.
Ili niwaambie, hakujue sio fresh ndugu yangu. Yaani sio fresh kabisa, mimi nakuchana mimi sio fresh. Kwa sababu gani? Huyu ndugu yako, mimi pia ndugu yako.
Hata wewe.
Yeye akuumbwa, akupenda kufanya hivi.
Wewe, hata mimi ndugu yenu. Lazima tupendane, lakini mimi namwambia
Mama. Niko nje hapo. Chakula tayari? Nakuja.
mwambie tuko wawili, unamwambia chakula, mwambie tuko wawili, tuko watatu.
Uko watatu umemkandia, uko watatu, uko watatu. Kwenye chakula hapo anasema hamna, sio fresh.
Sasa kumkandia si anaelewa. Sisi anaelewa vitu vidogo tu.
Kwenye huko kwenu, kwenu huko kulia.
Sasa tulia sasa.
Mimi mgeni.
Mgeni kwenu.
Au wewe umesema wacha. Yeye mnafujo sana hapa siku hizi eh? Kwa nini? Au ng'ombe funga bana, watakuja kuwakimbiza watu hapa kuwavunja miguu shauri yenu. Mwasi! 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 Unafanya nini sasa hizi? Ah, Mwasi. Jambo mwanangu. Unaona yumba leo umeelewa kidogo eh? Ah, baba. Njoo baba, njoo. Haujambo kwanza. Subiri. Haya. Hamjambo?
Jambo.
Mambo.
Poa.
Ah, baba yenu nimependeza kidogo eh? Kidogo tu, kidogo nimependeza. Mwanangu leo mna furaha leo. Safi sana.
Ila lakini baba hivyo Mungu hapendi.
Kweli mwanangu, mimi najua Mungu hapendi. Lakini ni matatizo mjue. Toka mama yenu amefariki. Ah, mimi mtanifanya nilie sasa au nilie?
Usilie baba, usilie.
Talia mimi wenyewe watoto.
Usilie.
Ah, sasa sikilizeni. Kwanza leo nyie mmeenda kusali leo? Leo mmeenda kusali leo? Na wewe umeenda kusali leo?
Nenda zangu kuswali.
Ah, safi safi. Umeswali eh? Basi hivyo ndio Mungu anapenda. Usimuige baba. Baba anafanya hivi kwa sababu ya matatizo. Umesikia?
Ndio baba.
Kwa sababu ya matatizo.
Ndio.
Mimi Mungu ananitenga milele.
Ila lakini baba pia tunakuombea Mungu uache pombe.
Safi sana. Mniombee wanangu eh.
Ndio.
Jamani.
Lakini baba, marafiki zangu hata mimi mwenyewe huwa najiuliza jina, yani maana ya Mwasikitoko ni nini?
Mwasi Kitoko. Jina zuri hilo umepewa mwanangu. Unajua? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mfaransa. Unajua Ufaransa? Unajua?
Siwajui.
Unajua sasa Ufaransa. Yule rafiki yangu anaitwa Peti. Peti. Unajua? Peti amekuja hapa wakati ule mama yako yupo mimba yako wewe. Wewe. Sasa akasema twende hospitali tukafanye ile kipimo, anapima ultrasound, unajua kama mtoto wa kike au wa kiume. Unajua eh? Sasa walipopima wakakuta huyu mtoto wa kike. Yule rafiki yangu na muda wake umeisha, anaondoka Ufaransa kwao. Ananiambia huyu mtoto wa kike akizaliwa huyu aitwe Mwasi Kitoko. Unajua maana yake?
Sijui.
Hujui Mwasi Kitoko maana yake msichana mrembo. Unajua? Kama wewe, hem simama kwanza uone, simama. Mungu kasema kaleta msichana mzuri. Umeona mwanangu wewe mzuri mwanangu eh? Umeona eh? Una wewe jina lako unajua maana yake? Sasa hapa kamvua kanakuja hapa. Mimi naingia ndani kwanza. Wewe siku nyingine nitakwambia habari ya jina lako.
Baba alijapata jibu la jina.
Ah! Toka nenda huko. Hivyo ujue.
Lakini muda mrefu sana ametokea na sijajua raga kwa nini hautaki.
Kwa hiyo hivi wewe mtaa wote, yani wasichana wote umeniona mimi, si ndio?
Waswahili waliposema kila shetani ana mguu wake hawakukosea. Huwezi kujua una clarity gani ambazo wanawake wa mtaani hapa wanatamani kupita wewe. Alafu kitu kikubwa ambacho kinaniaminisha kuwa na imani wewe na nitaenjoy bwana.
Sikiza nikwambie. Hivi una pesa wewe? Hapa mjini bwana, sio unajua kupenda pesa huna. Sikiza nikwambie, hapa mjini yani pesa huna.
Nakuelewa pesa si tatizo. Sawa. Kama pesa najua wewe ni mtoto mzuri. Unahitajika.
Sijali kama hela zipo.
Sikiliza.
Sijali.
Mwasi Kitoko. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Bwana nilivyokuona. Maana unajua sisi wa Afrika. Waafrika unajua sisi ndio sema kwamba tupendane. Na la kupendana ni upendo na amani juu yetu au juu yao.
Najua.
Kwa vizuri. Sema labda nieleze wako maoni mwangu. Kwa nijifiche nijibane bane nitakonda. Sio naelewa. Mwasi Kitoko. Mimi nataka nikae hapa. Yaani ni uhifadhi moyo wangu, uhifadhi.
Ukae wapi? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hivi lakini nyinyi mbona mnakuwa hamtumii yani ile utu? Vijana mbona siku hizi mmebadilika sana? Vitu kama hivyo ukitaka kuongea na mimi unabudi kunifata mimi. Yaani unatakiwa uende utafute wajomba zangu, shangazi zangu au watu wote ambao wamenizidi umri ndio wanaweza kaniletea habari hiyo hapo.
Wajomba tena? Kwa hiyo mimi nimekupendea wewe au nimewapendea wajomba?
Ndio maana
Kwa hiyo nitoke hapa nilivyowapata wajomba zako.
ndio inavyotakiwa, lakini kukutana na mimi Mwenyezi Mungu anakataa na umesikia? Kwa hiyo kunipenda mimi hapa sio unifuate mimi, tafuta mtu aje anieleze.
Mimi nataka wewe unaniblock. Na najua kwamba unaniblock makusudi.
Basi utajua wapate hao hao, utajijua mwenyewe.
Wamekutuma. Sasa kwa nini unaniwekea vikwazo na mimi nitoke hapa niwafuate wajomba zako? Wajomba zako wale wanaume wakikataa.
Unataka kuoa?
Kuoa.
Basi oa kwa barabara, lakini si mimi. Yaani una shida na mimi, tafuta uongozi wa juu zaidi, lakini sio mimi kuhangaika.
Ushaniambia midenda mimate.
Ndio sijui.
Nyinyi ndio mnapataga mimba njiani nyinyi. Chukilo kama na gimba. Huko kazi unaniblock block kizembezembe unaniblock block kizembe.
Haya, shemeji yangu kazi moto. Nimekuita hapa leo kukuelezea matatizo waliokuja kunilalamikia wanao. Sasa hivi nasikia umebadilika kabisa, unakunywa pombe eh? Na wakati we ni mtu wa dini, kwa nini unafanya hivyo shemeji yangu?
Ina maana watoto wamekuja kunishtaki bwana.
Haswa.
Lakini kama wamekuja kushtaki kweli watakuwa wameliona tatizo. Na haya yote shemeji yanatokana toka alipofariki mke wangu. Kuwa wawili ilikuwa rahisi kwamba ninapokwama mimi, yeye alikuwa anafahamu yeye huku na huku ili familia iendelee ipate kuishi. Lakini sasa hivi imekuwa ni mimi peke yangu, ninapokwama nakuwa ni basi. Na isitoshe naona bora kidogo ninywe pombe ili nipunguzie mawazo
Sasa shemeji yangu, hiyo pombe ndio umeiona solution ya kumaliza matatizo yako eh? Kwanza
kidogo kidogo, naona kama inaweza kanisaidia, lakini Unajua toka amefariki hata kile chumba tulichokuwa tunalala ndugu yangu nakiona kimekuwa kidogo kidogo pombe. Naona kama kidogo inaliwaza kidogo hata kulala mle ndani nikiingia ni usingizi unaingia moja kwa moja naona anakuwa na amani. Nikiamka asubuhi japokuwa yanakuwa yale na kidogo.
Shemeji, asikudanganye. Pombe sio ndio mwanzo wa kutatua matatizo yako. Hivi unavyoona nani kanywa pombe alafu matatizo yake yakaisha? Sana sana unajizidishia matatizo. Shemeji yangu nakusihi, badilika. Maana mpaka watoto wameliona swala hili limewachukiza, eh?
Shemeji, mimi najitahidi sana kwa watoto wafanye kwanza wamjue Mungu, wawe na hofu ya Mungu na kufuata maadili ya dini. Najitahidi sana. Tatizo ni mambo yao kutoka, mimi nilikuwa na hali.
Sasa na hao watoto hawapendezwi na matendo yako sasa hivi. Hawapendezwi kabisa. Kwa sababu mpaka inafikia hatua wanakuja kuniambia mimi ya kuwa wewe mpaka unakunywa mpaka basi. Kwa kweli.
Shemeji, na kweli hata mimi waliona tatizo. Kama wamefikia kuja kukueleza wewe mama yao mkuu, kweli wameliona.
Ni kweli.
Sasa shemeji, mimi nikuahidi kitu kwamba nitajitahidi kujirekebisha mwenyewe. Nitajirekebisha na hii hali nitaipunguza.
Yaani ukifanya hivyo shemeji, hata mimi nitashukuru sana. Kwani hata hao watoto watakuwa na faraja kidogo.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kujirekebisha.
Sawa. Yaani nitashukuru sana kama shemeji utalifanyia kazi hili swala. Nitashukuru sana.
Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Sawa, sawa basi shemeji, mimi naomba niende nikatafute chochote watoto waendelee kuishi.
Haya, nashukuru kwa kusikiliza wito wangu.
Haya.
Karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Haya.
Haya, baki salama shemeji.
Haya bwana.
Asante.
Fanya haraka usiniambie sijui mambo sijui poa, mimi hizo habari sitaki. Salamu sio lazima. Wewe sema kilicho yani ulichonitia hapa.
Unajua wewe ni mtu wa kusema kuwahi sana, sijui kwa nini. Yaani ukipata taarifa kidogo huwezi. Alafu kwamba
Hivi wewe ukae tu mtu kila sehemu unapopita usimame upige story. Mimi kazi sina.
unajua hapa mtaani kuna wengi watakuwa wanakupenda na kuna baadhi watakuwa wanakuchukia hivyo. Ila kwa kweli kisa mimi nimetokea kukupenda sana. Nahitaji niwe na wewe.
Sijasikia, yaani kwa kipi sasa ulicho? Jiangalie wewe, niangalie nini? Unafanya kazi gani kwanza?
Kisa kukupenda wewe na kazi yangu ni tofauti unajua. Mimi nakupenda wewe.
Yaani lazima nijue sasa, kukubalia mtu sijui kazi yake. Kama unakaa kaa tu ovyo hela huna, mimi nitakupendaje?
Yaani ndio wewe jua kama unanipenda afu tujue mahusiano yako wewe yanakuaje yani.
Kama unaweza kuhudumia, kama pesa unajiamini unazo, hamna shida. Naangalia hela tu. Wow.
Yaani mtu hela hela tu yani.
Wewe chagua sijui na pesa, sijui kuhudumia naweza na kwamba nitumie shilingi ngapi tunasema yaani. Haya poa, tunaonana baadaye maeneo.
Sasa sikia basi. Mbona unawahi unaenda?
Na haraka tunajua tena kuna foleni au uko peke yako.
Tutakutana wapi sasa hiyo baadaye unawahi?
Namba yangu una? Utanipigia. Mimi na haraka. Au unadhani kwa peke yako kuna foleni nyingi nakusubiri.
Subiri basi tutakutana hapo juu basi.
Bwana salama lakini.
Hakuna cha karibu na hakuna cha salamu hapa. Mimi ninachotaka pesa yangu.
Sawa, lakini uungwana kusalimiana kwanza.
Wewe ungekuwa muungwana si ungenilipa pesa yangu?
Sio sound ndugu yangu. Sio sound.
Kumbe nini?
Hela sina. Ningekuwa nao mimi sipendi kudaiwa ujue.
Wewe mzee umezidi saundi. Unaelewa? Hizo saundi zako sasa mimi nimeshazichoka. Nachotaka hapa pesa yangu.
Mbona unakuwa mgumu kunielewa ndugu yangu?
Kwa hiyo ulivyokuja na shida zako, mimi nikakusikiliza vizuri, si ndio? Lakini katika kunirudishia pesa yangu inakuwa masuala ya kusumbuana.
Na hata mimi nashukuru sana kwa jinsi ulivyonisaidia. Mimi nitakulipa ndugu yangu, bado mambo yangu hayajakaa vizuri. Nikipata nitaileta ndugu yangu, nitaileta.
Acha saundi wewe mzee. Acha saundi. Nasemaje acha saundi? Sasa nachokwambia, kwa sababu pombe hizo unakunywa unatumia nini?
Pombe, sio na kila anayekunywa pombe ana hela ya kununua ndugu yangu. Mimi nakwenda vilabuni nakaa na wenzangu wanakunywa, tunajumuika pamoja. Mimi hela sina. Mimi mwenyewe sipendi kudaiwa.
Sasa sikiliza, sina maelezo mengi. Nafikiri wewe unanichukulia mimi poa. Mimi sio mtu mzuri kwa taarifa yako. Na nafikiri unaelewa, na kama uelewi ndo nakufahamisha. Sasa mimi nakwenda, lakini nitakuonyesha.
Sasa ndugu yangu, usinitishe bwana.
Wewe unaleta jeuri.
Ah, sio jeuri, usinitishe. Mimi nimekwambia nitakupa hela yako, sina, nikipata nitakupa bwana. Ah, kwenda.
Ngosha, hili tatizo hili. Hili tatizo. Yaani mimi sijaelewa. Mimi sijamuelewa kama yule mzee.
Sasa nyinyi watu wazima ambao mshamaliza daa zeni madukani, eh? Mnataka ule mzee kwa mjui kama ule mzee ni mzee ambaye ni mtu wa hekima na busara zake na hajawahi kufanya tukio hilo.
Yaani mimi niko sijamuelewa.
Nye ule mzee
Mimi sijamjua yule mzee. Mimi nimesikia tu kelele nikaenda nikanyanyua nikampiga. Kumbe yule mzee.
mimi tulivyogombania vikolomelo hivi watoto wa kiume hivi hivi hivi. Mimi sijapata. Mimi navumilia, yakinishinda mimi nabwatuka. Nasema si wafichi.
Wewe sasa semaje?
Nawaleta kwa huyu Ngosha na mwenzake. Mimi siwezi kwenda Segerea hivi hivi.
Ulishaona mtu anapigwa barabarani? Eh? Na ukisema tutakugonga na wewe.
Sema unaongea nini wewe?
Bwana wewe.
Wewe tumekimbia tatizo tumehama kule maskani tunarandaranda.
Makofi hayo, makofi hayo.
Ula usiseme utaona tutakaga.
Aha. Sasa kama mnataka mfanye matukio tukimbie maskani pale tutarudi, ila tukitafutwa. Nyinyi muombe tu kama tusipotafutwa.
Oya, oya ndugu yangu, oya tumwache mpuzi huyu. Tumwache, tuondoke. Tuondoke bwana, achana naye. Mpumbavu wewe, hauna akili.
Eh?
Wewe uko useme.
Hadi nyinyi mnangeuka leo.
Tumekuroga.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Pole sana.
Asante mama, lakini mimi naona kama matatizo kwetu yamezidi. Yamezidi. Yaani nikimwangalia mdogo wangu, yaani namwacha, kila nikimwacha asubuhi mpaka jioni, nikirudi namkuta pale pale. Yaani hata wakitokea wadudu, wanyama wakali, wanaweza kumzuru kweli. Nikiangalia hata elimu sina, hatujasoma, hatujaenda shule, sina uwezo wowote wa kwenda popote kutafuta kazi. Kinachoniuma zaidi ni pale ambapo
Basi mwanangu.
babangu amevamiwa na wananchi wenye hasira kali, wanavamia babangu na kumuua akituhumu kwamba ni mwizi. Babangu ni mwizi.
Basi nyamaza. Tunajua kabisa babako sio mwizi.
Sijawahi kusikia hata siku moja akituhumiwa kwamba ni mwizi.
Basi nyamaza. Nyamaza.
Ukimwangalia mdogo wangu alipokaa, amekaa hainuki.
Kweli tunajua wote yeye sio mwizi. Basi tu.
Hata siku moja hajawahi kutuhumiwa kwamba ni mwizi. Babangu jamani.
Najua inauma sana mwanangu. Basi nyamaza mwanangu, nyamaza.
Mwasi usilie sana, unamkufuru Mungu.
Nyamaza mwanangu.
Sisi wote leo inatuuma, tunaumia kama wewe unavyoumia.
Inatuuma sana.
Tunajua kama wewe inakuuma zaidi, lakini usilie sana Mwasi.
Nashindwa, nashindwa, nashindwa. Naumia.
Nyamaza mwanangu.
Mama, inaniuma. Inaniuma pale ambapo naona marafiki zangu wako na baba zao na mama zao, wadogo zao wanatembea vizuri. Inaniuma, naumia, naumia.
Najua unaumia sana.
Mwasi usilie sana basi.
Nyamaza.
Nashindwa, nashindwa. Nikiwaangalia rafiki zangu wanapita na baba zao na mama zao, wanaishi vizuri.
Basi.
Sisi
Yatima.
Nyamaza mwanangu.
Mwasi, usiongee hivyo, namkufuru Mungu. Yote mipango ya Mungu, usiongee hivyo Mwasi.
Basi ni afadhali labda yaani hata tungeachiwa chumba cha rumu moja tu kingetutosha kuanzia maisha. Hakuna, hakuna jamani.
Mwanangu, haya yote ni majaribu mwanangu. Nyamaza, usilie sana.
Majaribu kwetu tu, kwetu tu, mabaki yatima yanazidi. Majaribu kwetu tu jamani. Sio kweli.
Basi nyamaza mwanangu, nyamaza. Najua inauma sana, inauma.
Siwezi. Nimebaki yatima, yatima. Bora baki yatima hata uwe na maisha kidogo. Hakuna kila kitu, hakuna. Huyo Mungu.
Hamna, yote hupangwa na Mungu. Kote inatuuma, inatuuma sana. Sasa unapozidi kulia sana utamkufuru Mungu. Mwasi, usilie, nyamaza.
Jamani. Ni Mungu katutupa. Matatizo ni kwetu sisi tu jamani. Ni sisi tu kila siku.
Basi mwanangu, nyamaza. Hayo yote ni majaribu. Piga moyo konde.
Mwanangu, nimewaita leo, nataka niwaambie jambo muhimu sana. Cha kwanza, nataka muwe na hofu ya Mungu, na pili, muwe mnafanya ibada, muwe mnaenda zenu, kwa sababu hiyo ndio itawapa maisha marefu na heri hapo.
Nawaambia haya, sije mkasema oh, baba mbona yeye anatuambia hivi, hatuje kumuona akienda kwenye ibada toka mama alipofariki. Hii ni kwa sababu ya matatizo ambayo mimi ninayo nayajua. Sasa sitaki na nyinyi muingie huko, nataka nyinyi mfanye ibada na muogope Mungu. Sawa?
Kwa ndo kama hivyo nilipokuambia mwanzo. Vipi kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nimekuahidi yani kila kitu nitakusaidia. Eh? Kila kitu nitakusaidia Mwasi. Naomba unielewe sasa.
Lakini tambua mimi nina matatizo makubwa.
Ndiyo matatizo makubwa lakini mimi si nitakusaidia. Au hutaki msaada wangu? Mimi nimekwambia nitakusaidia ni kila kitu, yani matatizo yako yote mimi nitakusaidia Mwasi.
Yaani sijamaanisha hivyo kwa sababu mimi matatizo yangu sio kwamba lile tatizo ambalo linaweza na likaisha leo au kesho. Matatizo yangu mimi ni makubwa na sidhani kama utaweza ukanivumilia.
Ndiyo, haiwezi kuisha leo wala kesho, ila nimeahidi mwenyewe nitakusaidia. Eh? Naomba unielewe Mwasi.
Yaani tatizo lenu nyinyi wanaume mko kwamba ile hivi. Unaweza ukanikubalia leo, afu tena kesho nikihitaji msaada wako utaniambia kwamba umenichoka.
Sikiza Mwasi nikwambie. Nazi tabaki kwa nazi tu Mwasi. Huwezi kukutana na dafu hata siku moja.
Kwa hiyo matatizo yangu naahidi kuyachukua.
Yote yaani yote nitarekebisha Mwasi, sio matatizo.
Basi kama utabeba matatizo yangu sawa, nakubali.
Sawa, mbona nifanye? Bali wewe. Sasa niamini mara hii. Sasa kidogo.
Yaani mimi hata kusema kujibu sijui vipi kwangu. Yaani kila kukicha hali kwangu inazidi kuwa mbaya. Yaani mimi mpaka nahisi labda kama Mungu katuumbia matatizo sisi tu. Hapana, usiseme hivyo. Ni mipango ya Mungu. Kwetu tu jamani. Yaani huwezi amini, yaani tangia pamekucha mpaka sasa hivi saa 8. Hakuna kilichoingia tumboni. Yaani yale mdogo kama unavyoona kalala tu pale chini ajala. Mazoezi yanahitajika kwenda kufanya, lakini sina hela. Sina hela, tuna hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu shoga yangu, yani kama labda ulikuwa na chochote japo kitu nisaidie, japo hata nikasukume siku kwa leo. Shoga yangu, siwezi kukuongopea hapa hapa, sina hela. Ningekuwa nayo ningekupa. Haya, maana nahisi kama matatizo ni yako. Sawa, hamna shida. Najua mdogo wangu kama njaa inakuuma. Vumilia. Sasa uji unafikiri kama unga ungekuwa mdogo wangu singekupikia. Unga wenyewe tangu tumesonga jana ugali. Sasa maji nichemshe maji ndio chakula.
Hivi nyinyi mna akili timamu? Hivi mimi kila siku nitoke huko nije hapa kuwafuata nyinyi na wadai, si ndio? Wazazi wenu walipofariki walikwambia wamechangia tofali hapa? Sasa nauliza, wazazi wenu walipofariki walikwambia wamechangia tofali? Ninachokitaka pesa yangu. Nyanyua uso mama. Hata ukilia machozi yako mimi kwangu hayasaidii kitu, utajaza beseni lile. Ninachokitaka mimi hapa pesa. Au uliwahi kunisaidia kumwagilizia matofali maji? Eh? Ninachokuomba ingia ndani nipe pesa yangu.
Hatuna kitu.
Unasemaje? Hivi wewe msichana mzuri hivyo ukose hela kunilipa mimi ya kodi? Wewe ndugu yangu. Hata kama ningekuwa na ndugu, ningekusanya panya wote nikawahifadhi humu ndani kuliko wewe unokaa bure humu ndani. Umenisikia? Sasa sikiliza ninachokuambia kitu. Nakupa siku hizi mbili tu, nahitaji pesa yangu. Ukiniona tena naleta mguu wangu hapa, tutaelewana vibaya. Upo kwa hiyo.
Shoga. Umeona leo kupendeza? Mtoto kumbe mzuri wewe. Kila siku mishungi shoga yangu. Kila siku mishungi. Mjini kuna mashungi shoga yangu. Mishungi Tanga, Zanzibar na Bagamoyo. Hapa kuna mashungi. Hapa shota uvae kitaiti, nini, kipensi. Shoga yangu hivyo vitu mwanangu sio hapa.
Kweli mimi nimewasikia, lakini mimi naogopa kwa sababu mimi bado mshamba.
Unachoogopea wewe unaogopea nini?
Sasa niwaambie kwa sababu wao unaona kama labda akinipeleka kwenye hoteli. Sasa mimi kule jamani sitaonekana ni
Eh? Shoga yangu wewe sasa hivi muda huu wa kutafuta hela mjini hapa kazi hamna, kila kitu hamna, pesa hamna, bila kuzitafuta umekaa tu zitakuja zenyewe, zina miguu
Ashukuru Mungu. Yaani nimepata ni marafiki ambao wenye maana, yaani ndio wenye maendeleo shoga yangu. Usijali kwa ile. Yaani hapa ndo mmefika. Unaona? Kama hivi leo umevaa umependeza. Ukitoka hata hapa ndo lazima uitwe. Maana mimi ninapomjua yule Juma.
na mimi kiki
Anakupenda hata shoga yangu upo. Sema nini? Wewe hutaki. Unatuchenjia tena sasa hivi au? Hatuna akili sisi tunaongea hapa.
Sio kwamba sitaki.
mdogo wako atauzia ndani,
Mwache.
Jamani, yani sio kwamba sitaki, yani nafikiria pale ambapo kwenye magari na mimi napanda kwenye magari. Sasa mimi nitaweza, si nitaonekana mshamba huko ninapokwenda.
Hii muone huyu shoga yangu. Utaweza kwa nini? Au na miguu kwenda kwenye gari?
ugeuke huku
Eh? Usitie aibu shoga yangu.
Naogopa kuonekana.
Usitie aibu kabisa, usitie aibu. Yaani tukaonekana sisi wote hatuna akili.
utaonekana kweli hatuna.
Usifanye hivyo, sawa eh?
Matatizo kwangu naona yanazidi kweli, nashindwa. Dadako kaja hapa katutukana, amenitukana. Sio kwamba nina hela nikakataa kumpa, sina, naomba tuvumiliane, ni matatizo tu. Yaani imefika kipindi mpaka ananitukania babangu.
Mwasi,
Sijali, mimi nitaenda kuongea na dada yangu. Sawa? Nitaenda kuongea naye ataisha tu. Wewe vumilia, usipende kulia.
Hawezi. Dada yako sio mwelewa. Sio mwelewa hata kidogo. Na katupa siku mbili. Siku ya kwanza ndio hilo inaisha. Kutu anaijia hela. Anaijia hela.
Mimi si nimekwambia. Kwa sababu mwenyewe wewe inanihusu hii nyumba. Sawa? Usipende kulia muda wote.
Kipindi baba yuko hai hajawahi kumsumbua hata siku moja kumlipa kodi. Alikuwa anamlipa kodi hata kabla, lakini yote ni ya Mungu. Mungu ndo hakimu wa kila kitu. Mungu atatulipia.
Kuelewa. Sawa? Nielewe. Dadangu ndio ni mkali sana kwenye kudai hela, lakini mimi nitaenda kuongea naye atanielewa tu. Sawa? Usiwaze sana kuhusu hilo. Swala la kawaida. Unaona? Na ni matatizo tu lakini kwa binadamu yote anapitia. Sawa? Usilie, bao, yaani usipende kufanya hivyo. Sawa Mwasi? Mdogo wako yuko wapi?
Hivyo ndani amelala.
Ehe, unasemaje?
Nilichokutia ukijua?
Nisingekuuliza.
Kilichokufanya utoe miguu yako hapo uende kwa kina Mwasi Kitoko kwa watu na vile manake ni kwa sababu ya kodi.
Sikiliza wewe ngedere. Unanisikia? Wale wakae bure kwenye ile nyumba ya kwao. Inawahusu? Eh? Inawezekana ikawa wewe sio mtoto yule wa baba aliyotuachia ile nyumba, si ndio? Kwa sababu nashangaa kila kuuma sana kuhusu kuwadai mimi wale kodi. Wale kukaa bure kwenye ile nyumba. Umenielewa?
Kutoa sawa wanatoa, sawa. Na ukumbuke marehemu baba yao alikuwa anatoa hela kwa kimpangilio. Eh? Sasa sasa hivi tu baba kafariki na unaona kabisa sasa hivi wana matatizo, unawafuata vile unawanyambua, unawachamba dadangu, wewe mpunguza dadangu. Naye binadamu fikiria.
Mimi hainihusu kama baba yao alikufa, baba yao mwenyewe kafa na deni. Kwenye pesa usiniambie kitu chochote, hata kama angekuwepo babangu mzazi. Ningemaliza kwa ajili ya pesa, itakuwa wale mapaka tu. Wakae bure kwao mule.
Wewe sio mzima unalana. Ina maana babangu ungemmaliza kwa ajili ya pesa, si ndio? Eh?
Asante kwa kunitambua, kwa kujua roho hiyo. Umenielewa eh? Wao watatoka na siku zote sikio alimzidi kichwa. Tena usinizoee kuniita hapa kuja kuniambia upumbavu kama huo. Umenielewa eh?
Sawa, nataka nikuulize kitu. Ile nyumba ile si yako tu mimi na wewe? Eh? Wote ulisi wetu mimi na wewe. Sasa naomba hizo wala unaweza kuchukua huko, ulete kwa wote tuzione. So unachukua hela na kutumia huko. Sawa? Na afu kitu kingine, mwenyewe vile naweza nikatoa masharti kwa ajili ya ile nyumba hata kama ni dadangu. Maana naona yeye dadangu lakini akili zinarudi kuwa mdogo. Nataka nikwambie hivi, wale hawatoki mpaka wapate sehemu ya kwenda. Sawa? Sasa wewe dadangu kama tutagombana sawa, lakini ndo nakwambia kwa sababu mkono una roho mbaya sana.
Nakwambiaje, kutoka watatoka. Kama mimi ni mkubwa, watatoka tu na uniambie lolote.
Una roho ngumu hatari.
Utajua wewe.
Na kuanzia leo yani wewe nitakuwa siku dada.
Sasa niliwapa siku mbili na nitawapa siku moja tu, ngedere mkubwa wewe.
Unaachana haya mwanamke mzima unakuwa na roho mbaya kama vile hujakuzaa, muone kwanza.
Tena usirudie mshenzi. Utajua.
Kuna nini? Nimetoka kupata maziwa ya mtindi. Sasa nikakosa nikasema ngoja niende kukaa kule wa mzee Kijogo. Sio na maziwa.
Pale juu. Yaani kama ulikosa huko kule lazima utapata. Yapo pale.
Naona ndugu yangu na nipe mahabari.
Ndugu yangu. Yaani leo ndo nimeamini. Siku zote unajua mimi nilikuwa mbishi mbishi, lakini leo ndo nimeamini kwamba Mungu kila anapoumba na sababu zake. Kwa mfano kama alikumba wewe Bwana Ngosha, lazima utakufa. Alitengeneza kuku. Na kuku akichinjwa sisi tunakula. Yaani ndio hivyo, yaani Mungu ana visababu vyake. Sasa ndugu yangu nikwambie. Mwasi Kito. Mwasi alikuwa na bana bana, alikuwa mtu wa dini sana. Siku hizi anaachia. Hivyo unavyokuambia jana nilikuwa na mimi nyumbani.
Sasa ndugu yangu, mambo unafanya sio kweli. Nakwambia ndugu yangu, ile mambo unafanya sio. Yule binti masikini mdogo wake anaumwa, yeye pia anatafuta pesa kwa ajili ya mdogo wake, lakini wewe unachukua madaraka kwenda kumwingilia binti watu, sio? Mnafanya sio vizuri ndugu yangu. Tambua kwamba ndugu yangu yule binti mdogo wake ameparalyze, lakini kitendo unachokichukua kwenda kumfanyia vitu vya ajabu, kumwingilia, sio vizuri.
Hebu ngoja kwanza Ngosha.
Mtu alotengeneza maneno tayari alishakufa. Kwa hiyo wewe unaongea sana ni yako nini? Unifilisi mimi pointi au ndo nini? Au ndo majirani wasikie? Nimeshakwambia Mwasi Kito alikuwa mtu wa imani sana, lakini siku hizi kaachia tunakula. Sasa si siri yako tena. Kupayuka payuka maneno vipi bwana Ngosha?
Katika siku ambazo umeomba pumbafu, leo umeongea pumbafu ndugu yangu.
Mimi Ngosha ngoja.
Mimi nakwambia ukweli. Wewe yule binti na matatizo, yule binti na matatizo.
Ngosha ngoja bwana. Mimi sio mpumbavu Ngosha.
Kinachokugunisha wewe kitu gani yani usichokielewa hapa?
Na nashukuru Mungu leo nimekuona. Yaani nimekutana na wewe. Maana unajiuliza nitakuona wapi mtu kama wewe.
Ah.
Maana hueleweki, mara kushoto, mara kulia, mara kaskazini, mara magharibi. Yaani upo upo.
Kwa hiyo nimekuwa migulubaji yani mimi kote tu nipo, au sio?
Hivi Mwasi, kwa nini umebadilika sana? Eh?
Ah. Kwa hiyo nimebadilika, na maana nilikuwa mjusi, sasa hivi nimekuwa au? Mimi ndo Mwasi.
Sikiza Mwasi nikwambie.
Lingine.
Hasa majibu unayojibu sio mazuri. Unaelewa? Sababu mwenzio anakuelimisha tena kwa faida yako wewe mwenyewe. Unakuja unamjibu majibu ambayo sio mazuri.
Sikia wewe, kuelimishwa nishaelimishwa na wazazi wangu. Watu gani mnakuja kunielimisha wanafiki? Siwezi kuwa na marafiki wanafiki kama nyinyi. Nina mashoga, nina marafiki wanaojua mji kwao uko hapa. Sembuse nyinyi midela. Haya, mavazi gani hii? Misha.
Kuamka kwenyewe kwa mavazi haya hivi. Eti hapa mwenyewe ndo unajidanganya eti umeamka.
Jamani!
Mdogo wako anaumwa, yupo katika hali mbaya, huna wazazi.
Umeamka ndo unazidi kupotea wewe, ndo unazidi kulala.
Leo hii tena wewe Mwasi umekuwa hapa, yaani hapa mtaani ndio watu ambao wanakuzungumza Mwasi, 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 Mwasi. Hivi unasikia?
Yaani ni hapo hapo nilikuwa nakusubiri upaingie hapo. Nimekuja hapa mzako na shida. Sasa nimeanza je? Yaani na matatizo makubwa kweli. Yaani mdogo wangu kadri kila kukicha hali yake inazidi kuwa mbaya.
Kila siku wewe mdogo wako mdogo wako mdogo wako. Yaani atapona lini? Yaani mdogo wako kila siku mpaka mimi sasa naona kero.
Sisemi hivyo, yote ni ya Mungu kwa sababu magonjwa hajaumbiwa yeye tu. Umeona, leo kwake, kesho kwako. Yote ni matatizo tu ya dunia.
Sawa, wewe tatizo lako labda shilingi ngapi uko shida?
Nilikuwa naomba tu kiasi cha hela chochote cha kula.
Basi kwa wasikie. Unaona saizi hapa. Mimi kuna mtu namsubiri, sawa? Akinipigia simu kwa sababu yeye ndo ana pesa, alafu mimi sasa sina kitu, yani niko vibaya. Kwa hiyo yani akinipigia simu, mimi nitaenda nitachukua hela afu na wewe nitakupigia wewe simu niambie kama uko home au uko sehemu yoyote, mimi nikufuate nikuletee hiyo hela nimalize mambo yako. Sawa.
Kweli kumbe maisha yanabadilisha watu. Wewe si ndo nasikito si?
Sio na sikito Mwasi.
Ah, masikito. Dai bwana, wewe ndo umebadilisha.
Sasa mimi
Sikuficha afa anakupoteza ujue.
ananipotezaje la?
Sisi ndo kama hivyo vibomu kila vita ndugu yangu. Na wewe unapigwa vibomu. Mimi nakuangalia nakupoteza ndugu yangu.
Kwambie yeye ananipiga mibomu na mimi sina muweka.
Sasa kumweka unapata faida gani? Hivyo hivyo 300 300 kila siku anapokupiga.
Wewe
Maisha haya.
sio mimi tatusia nikwambia kitu kimoja, sawa?
Amini hivyo, unazikwa na kilo 2. Mimi na
Mabwende.
Niambie Papa Wemba.
Kama majina gani mshikaji wangu bana?
Haya majina tu.
Mimi unajua majina yako unanipaga nipaga mimi siyasomi unaona. Mimi hapa naitwa Ramso, unafahamu Ramso 14 The Don. Wewe unajua. Sasa masuala gani ya kuniteta sijui nini nini papa wewe ngata nini?
Asa nini? Sasa mimi sijasoma hiyo fofuzi ni fofuzi mimi sijui.
Hivyo hivyo fresh tu.
Wewe lakini
Naona mwamvuli nini sana.
asu unajua sisi watu wa Mbagala. Kwetu kuna mvua hatari kule.
Sasa wewe nikikwambia toka Mbagala njoo huku kitaani kwetu pako fresh wewe unisikii. Sasa wewe mimi nikusaidiaje? Huku kumetulia, hamna wenge.
Sasa huo utumwa.
Utumwa nini?
Yaani mimi nitoke kwetu huko nije kwetu kisa mvua.
Wewe naye wewe bana wewe. Kwani leo huku unafanya nini sasa?
Sasa hujui kichonileta? Wewe hujui kichonileta ndugu yangu?
Au sio?
Wewe unajua.
Sema nini? Ngoja nikupe mchongo wewe.
Chongo.
Mwasi. Sio unasema Mwasi Mwasi.
Mwasi Kitoko.
Huyo huyo. Mtoto sasa hivi yao yani nimepi.
Kama kawaida tu. Utabaki hapo.
Baba, wadanganyao hao wengine wakina Ali, wakina Junior, lakini kwangu mimi wewe unafanana na Kibe. Kuna mtu mmoja anaitwa Kibembege. Huyo Kibembege akikutia neno unakubali. Yaani ukawa mwanamke au unakubali kabisa, bibi asante.
Sikiliza sasa nikwambie picha jinsi ilivyokuwa. Mimi sikuona katiza zangu kitaa 1 2 3, mtoto huyo hapa. Nikamcheki hivi pigo alizopiga. Alafu nikisikia huko mtaani mtoto sasa hivi oya oya si nini? Nikasema mule mule ngoja nizame.
Umo.
Unaona? Hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, mtoto kaelewa somo. Oh, si nini mimi na shida hivi na hiyo, nikamwambia usijali, unaona? Hapa nini msingi pesa. Wanakuambia nipe nikupe. Ukitaka kula usiogope kuliwa, unaona? Nikamchukua mtoto mimi nikaenda nikachukua nikapiga mambo yangu, unajua.
Kiwa sesa kiwa yawe.
Sana tu hiyo.
Oh, mtoto mimi aliniblock.
Noma.
Yule mtoto kuna kipindi cha kwanza ile alikuwa ananiblock kwa kweli, kani block ile kinoma.
Ndio.
Kaika kindage simu kazima. Yaani ukipiga namba haipatikani. Yaani simu inajikata yenyewe. So namba haipatikani, simu inakata yenyewe, ndio alivyoniblock yule.
Sikiliza mshikaji wangu nikwambie.
Nakusikiliza tu makini.
Tuache masiara, unajua yule mtoto mpaka kuingia hivi, yani maisha anayoishi sasa hivi. Toka dingi yake avute lawama, unaona?
Ndio.
Kwa yule mtoto sasa hivi familia ndio inamwangalia yeye.
Ndio.
Unaona? Kwa kila kitu pale pesa, na kama kila kitu pesa, mtoto abidi atafute.
Pesa.
Sasa yule hana jinsi ya kutafuta bila kutambaa tambaa ile kimtindo fulani.
Kwe kucheza cheza kidogo.
Si unajua?
Kapitiwa na kimbunga, kimbunga cha ukata kimempata.
Ndio maisha, tunakwenda na kurudi, unaona, kutembea na kusogea.
Na unaweza ukaenda afu usirudi.
Au sio?
Sasa mimi bwana wacha niwahi Mbagala, maana unajua kwetu kule sio mchezo.
Nenda na usiku wenu huo wa kupigana pigana.
Mwanangu sasa hivi nanyanyua chuma hatari.
Au sio? Da, wewe
Unajua kuna kipindi walinivinya kwenye aisi nikashindwa kutoka kana au sitanie wewe.
unajua chuma, lakini mimi na imani utafanana tu na lisina nyama.
Nafanya mazoezi. Na nani nitafanyana.
Hivyo hivyo.
Nyinyi mabubu hamnaga meno.
Poa bana.
Haina tabu barida.
Poa.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Na wewe pia.
Asante ndugu yangu.
Haya baba.
Mama, naona leo umetukumbuka wanao mchana mchana.
Nakwambia we acha. Nimewakumbuka, nimekuja kuwaona wanangu. Haya, vipi mgonjwa naye anaendeleaje?
Kiukweli namshukuru Mungu, mgonjwa wangu bwana hana shida, mradi tu kaleka uhai kapo.
Afadhali, tunashukuru wote. Kikubwa zaidi bwana, kilichonileta hapa ni kuja kukwambia hivi, kwa nini sasa hivi unavaa vinguo vifupi namna hiyo eh? Unavaa vinguo vifupi eh? Watu wote kwa kweli hawafurahii nao, na halafu haimpendezi Mungu eh?
We mama we, alokuambia kwamba nguo inaweza ikambadilisha mtu dini na
Eh?
Mama, sikiliza nikuambie. Hivi sasa hivi ninavyovaa ndo linaenda kabisa uhalisia na jina langu Mwasi Kitoko. Madela na jina langu ni vitu viwili tofauti. Hapo upo.
Ha? Ina maana sasa unanisuta au
Na kwa taarifa yako, zamani nilikuwa sina uwezo wa kumiliki kaleka 5,000, lakini sasa hivi 100,000 naimiliki hapa.
eh? Eh? Mama.
Nakula, nalipa kodi, tunaishi vizuri na maisha yanaenda. Hapo upo.
Ama kweli umekuwa
We mama, sikiza nikwambie. Hivi hoteli ushawahi kuingia wewe? Ushawahi kuingia hotelini? Au ndio hivi vibanda vya uswahilini vya mama ntilie vimeandikwa hoteli, basi ukaona umeingia hotelini? Tembea ulione jiji mama, uione dunia.
wewe, we mtoto we
Eti mtoto.
umekuwa eh? Haya.
Nasema hivi, ishia kubaki na wanao hao wa shamba wa Madela. Si tushaiona nchi.
Sawa, mimi mshamba, umefikia hatua mpaka unanitukana. Sawa, mi naondoka. Wewe vaa vinguo vyako hivyo.
Una hata haya. Jione kwanza mtu mzima. Msaada unao wa kutusaidia. Mimi ndo Mwasi Kitoko originali.
Ya ndugu yangu Mwasi alipobadilika, Mwasi Kitoko huyu
Balaa, balaa mtaani. Mwasi yule. Balaa.
alikuwa na shauri kwanza. Oh, acha mambo nayafanya, sijui mrudie Mungu wako, sijui na nini. Sasa Hivi kama mwalimu, yani kama mwalimu wangu afu mwenyewe simpati.
Kwambia Mwasi mavazi anayovaa, tabia yake tofauti kabisa.
Yaani anamwaibisha kabisa mama yake, sio si.
Hata kama wazazi wake hawapo, lakini kwa vitendo anavyovifanya sio kabisa.
Ndio kashachagua tena hiyo njia. Nitafanyaje?
Ndio hivyo, tumwache.
Haya bwana. Mimi naondoka zangu na safari yangu maana sasa mkaa.
Upendi nini basi? Maana dada yangu nimekuwa mpira.
Mimi kwa kama mzee.
Eh?
Kuna sana huruma.
Nisikie nikwambie. Haya yote ninayofanya ni kwa ajili yako. Sipendi wewe unavyoteseka. Yaani sipendi ninavyokuona umekaa hivi na simanzi. Nakupenda Bati.
Kumbuka usahau usia baba. Kumbuka usia baba alikwambia. Acha kuhangaika dada yangu.
Najua, lakini wewe umebaki ambayo ndo faraja pekee katika maisha yangu. Useme hivyo mdogo wangu. Eh? Sipendi maneno gani hayo unaongea hapa. Sitaki kusikia maneno hayo. Wewe ndo faraja pekee uliobaki maishani mwangu.
Dada, nikaungana kwa mtu watatu kwa baba.
Useme hivyo. Unamkufuru Mungu. Wewe ndo faraja pekee uliobaki katika maisha yangu. Mdogo wangu. Unamkufuru Mungu. Mwombe Mungu msamaha. Tabaki na nani? Bati usiongee hivyo. Useme hivyo Bati. Nakuomba.
Dada, unakuvaa. Dada, angalia unapokaa dada.
Yote ni kwa sababu yako.
Ukapotea. Na ukazama katika giza. Ukamshauri dadangu. Alipotoka. Najua ilana. Babangu kaenda. Babangu kaenda. Mimi tena kuungana kuwa mtu wa tatu katika familia yetu. Najua dada,
Anafanya yote kwa sababu yangu. Ili hata nikifa sina thamani. Nimekuwa kama mzoga, nakaa kama gogo. Sijakufa yote. Dada yangu kapotea. Ila nyinyi ndo dada zangu hapa. Mbona ukamshauri? Nini? Pia unaenda kumshauri.
Usijali, sisi tutaongea naye kadri ya uwezo wetu. Najua atatuelewa na tunakuahidi tutakusaidia kwa hali na mali. Kwa hiyo usijali, yote hupangwa na yote hutokea katika maisha. Usife moyo, nakuahidi nitakusaidia.
Ni laana siwezi kunyamaza. Kila siku kwangu inakuwa ni kilio.
Sio laana, ni mipango ya Mungu.
Naombeni sana. Tangu arudi katika hali alikwenda sio, anapotea, anaingia katika giza.
Sisi tutaongea naye kadri ya uwezo wetu.
Shoga yangu bora nilikukuta.
Tena ushukuru maana umgwenye ndo safari ilikuwa.
Naona mwenyewe umeulambia ndo safari hivyo.
Kama kawaida.
Mwasi. Tena unanijibu bila hata wasiwasi, hata uone hata aibu.
Sasa jamani sikujibu. Sinaenda kutafuta hela. Mimi shida yangu naenda kutafuta pesa. Pesa kwanza.
Mimi sikatai kutafuta hela kitu cha kawaida, lakini kwa utafutaji wako wewe unaenda kinyume na wanapotafuta watu wengine. Umeelewa? Kwa hiyo hivi unavovaa hivi unaondoka zako sijui huko unapoenda kutafuta hizo pesa, kwa hiyo unavyoona hivi ndio vizuri kutafuta pesa.
Sasa nimefanya kosa gani labda kwa mfano?
Mwasi, unajua umebadilika sana. Yaani umebadilika. Mwasi wewe ninayekufahamu mimi tangu tulivyoanza kufahamiana, tofauti na hivi sasa hivi ulivyo. Ujue hapa mtaani sasa hivi watu wanakuzungumzia sana vibaya. Yaani watu wanakuzungumzia, ushakuwa gumzo hapa mtaani. Kila mtu anakuzungumzia wewe, kila mtu anakusema kwa ubaya. Lakini yote kutokana na tabia zako hivyo ulivyo. Umebadilika. Mimi ninavyokujua wewe ulikuwa mtu ambaye unapenda kujistiri kama hivi mimi nilivyovaa. Lakini sasa hivi umevaa hii nguo fupi, mapaja yote yapo nje, mguu wote unaonekana. Ulikuwa utembea hata kichwa wazi wewe. Leo hii umebandika hiyo minywele sio ya wazungu sio ni nini, mimi hata sielewi. Unataka kuondoka zako huko unaenda.
Hivi nikuulize kitu. Umekuja kunitukana? Umekuja kunitukana? Mimi haya yote ninayofanya sio kwamba ninafanya makusudi. Sina hela. Natafuta hela mdogo wangu apate kula, nimhudumie kama hivyo unavyomuona ni mgonjwa. Ili yako wewe una baba, una mama, eh? Mimi sina baba, sina mama. Niishi vipi? Au ushatuletea hela ya kula hata siku moja?
Kwa hiyo wewe hivyo unapofanya, unapojiuza na umalaya na nini, kila mwanaume aliyokuwa mbele yako mwenye pesa zake anakutumia wewe anapojisikia. Wewe unaona vizuri ndio suluhisho la matatizo eh? Au matatizo yako yote ndio atakuwa yashafika kikomo.
Imetosha eh? Imetosha. Unaongea nimeyasikia, imetosha. Kama umekuja kunitusi naomba uondoke. Naomba uondoke kama ndivyo ulivyoniamulia.
Sikiliza Mwasi nikwambie.
Kwani maisha naishi si yananihusu mimi? Yanakuhusu wewe? Si maisha yangu. Kuna kitu ambacho unanisaidia.
Sikiliza nikwambie. Mimi sijaja hapa kwa ugomvi wala nini. Nimekuja ili tuelimishane tu.
Maneno yako ni ugomvi tosha, basi naomba uondoke.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi labda kuja kuongea na wewe inaonekana labda mimi
Hey, jamani mtu gani usosikia si uondoke?
kwani mimi kuna kitu chochote nimekiongea kibaya?
Ah, sitaki. Nimesema hivi, naomba uondoke. Sitaki kukuona.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, naondoka, lakini
Nenda, nenda, sikutaki, naomba uondoke.
ila maneno yangu haya nayoyaongea leo ipo siku nitakuja kuyakumbuka.
Tuoneshana vidonda tu hapo na wazazi wako.
Batia, habari yako? Marahaba, jambo. Unaendeleaje? Mwasi iko wapi? Haujala? Utakunywa maji ujala? Ngoja nikakuchukulie maji. Unaweza kushika mwenyewe. Haya, mengine utamalizia baadaye.
Lakini dada, maisha yangu alikuwepo. Amezama katika giza. Dadangu anahangaika kwa sababu yangu. Lakini kumbuka usia wa baba. Tachezea dadangu. Samahani. Wewe si dada yangu. Wewe ndo dada yangu. Na yule ni dada yangu. Naomba sana kumwambia. Jua anahangaika. Lakini sababu mpaka kuja kuambulia picha yangu anaweza asinione tena. Kuungana kwa baba kwa mtu wa tatu. Msaidie sana dadangu. Dadangu anahangaika. Dadangu anashughulika kwa sababu yangu. Yuko kama mzigo.
Yote hayo anafanya kwa sababu yako, na wala usifikie kiasi cha kunung'unika kiasi hicho. Usilie, sawa?
Anahangaika dadangu.
Usijali Bati, anabadilika. Usijali Bati, anabadilika. Hata si majirani hatupendi, tunahangaika kutafuta pesa ili upone. Umenielewa? Usilie Bati, utapona. Na anabadilika muda si mrefu. Yote hayo anafanya kwa sababu yako ili upone. Usinung'unike, umenielewa?
Watu wanaangalia kama picha.
Hapana Bati, yanaisha. Ngoja nikakuangalizie basi. Umesikia? Haya, baki vizuri. Umenielewa?
Za kushinda. Batikwa? Niambie tu hata
Hospitali ya wapi?
Mamako nani?
Useme hivyo. Mimi sio malaika, ni binadamu. Na mimi nina mapungufu yangu.
Umelitambua hilo eh?
Rafiki zangu.
Kwenye urafiki ndio ufute kabisa. Tena na ulishaufuta toka mwanzo. Wewe kuniita mimi mnafiki na kushauri mambo ya maana unaniita mimi mnafiki. Mwenyewe tu unasema sijui sayansi na teknolojia ndio ya sasa. Ipo wapi sasa? Unayo? Ona umekuja hapa leo hii kwa sura unyenyekevu kuomba msamaha.
Sio hivyo. Ni ushawishi tu wa walimwengu. Huu ni ushawishi tu. Mwasi, mimi nimevaa mavazi ya kujizalilisha, nikapoteza utu wangu. Nimetumika mama na kila mwanaume kwa tamaa ya pesa. Mama, ili tu nimridhishe mdogo wangu. Sisi ni maskini, nimekuwa nikitumia utu wangu ili nipate 200 ya kujikimu kimaisha, nipate la kula na mdogo wangu apate matibabu. Lakini Mungu hakukisikia kilio changu, alienda kinyume na matarajio yangu. Yule ambaye alikuwa jicho langu, tegemeo langu, akaamua kumchukua mdogo wangu. Mkinitupa nyinyi, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa sina mtu, sina wa kunisaidia, sina jirani yoyote ambaye ananiangalia. Rafiki zangu, kweli mnisamehe, sina jirani, rafiki yoyote ambaye ananiangalia mimi. Kila mtu ananiona ni mbaya, sina thamani, sina utu, ubinadamu kwangu umepotea. Naombeni mnihurumie, naombeni msaada wenu jamani. Nihurumieni mimi, nihurumieni. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nani mkisema niache? Asante mama. Rafiki zangu, niko pamoja nanyi, msinitupe. Mwasi mimi jamani, marehemu mimi, marehemu mtarajiwa.
Sema hivyo Mwasi. Ondoa kabisa kauli kama hiyo.
Nani atanitazama mimi?